Kaimu mkufunzi wa klabu ya Manchester United Ole Gunnar Solskjaer anawataka wachezaji wake Alexis Sanchez, beki wa Argentina Marcos Rojo na beki wa kulia wa Ecuador Antonio Valencia kuondoka katika klabu hiyo mwishoni mwa msimu huu, kwa mujibu wa Daily Star. Beki wa kulia wa Paris Saint-Germain na Brazil Dani Alves amekanusha ripoti ya kuwa amekubali mkataba mpya na mabingwa hao wa ligi kuu ya Ufaransa, mtandao wa Goal umeeleza. Kiungo wa kati anayechezea Chelsea kwa mkopo Mateo Kovacic yuko tayari kujiunga na klabu nyingine ya Uingereza badala ya kurudi katika klabu yake ya Real Madrid, kwa mujibu wa gazeti la Marca Hispania. Klabu ya Arsenal itakabiliwa na ushindani mkali kutoka Bayern Munich katika harakati za kumsaka winga wa klabu ya Lille na Ivory Coast Nicolas Pepe, beIN Sports kupitia Mira vimeeleza. Klabu ya Manchester City iko tayari kumpatia beki wao wa Ubelgiji na nahodha Vincent Kompany kandarasi mpya mwishoni mwa msimu huu, kwa mujibu wa gazeti la Evening Standard Uingereza. Klabu ya Barcelona inajiandaa kuwasilisha dau la euro milioni 43 kumnunua mshambuliaji wa Serbia Luka Jovic na inatumai kuanza majadiliano na klabu yake ili kuweza kumsajili nyota huyo mwenye umri wa miaka 21 katika kipindi cha wiki chache zijazo. Gazeti la The Guardian Uingereza limeandika. Klabu ya Barcelona imepunguza moto wao wa kumtaka kumsajili mshambuliaji wa Atletico Madrid na Ufaransa Antonio Griezmann kufuatia uvumi wa kwamba Manchester United itamsajili mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 27 msimu ujao, kwa mujibu wa tovuti ya gazeti la Mila limeandika. Klabu ya Manchester United ina uwezo wa kumsaka winga wa Borussia Dortmund na Uingereza Jadon Sancho mwishoni mwa msimu huu kwa kuwa klabu yake ya zamani ya Manchester City haikuweza kuweka sheria yoyote ya kumzuia katika kandarasi yake baada ya kumuuza na kwamba hafai kuwachezea wapinzani hao, kwa mujibu wa Evening Standard. Hata hivyo, Dortmund itamwekea Sancho thamani ya euro milioni 100 na itamwania winga wa Chelsea Callum Hudson-Odoi iwapo watataka wachukue mahala pake.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.